The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Niko na hii so nasepetuka Kaka King hapa EA nafunganga mabao, wanataka kuni bring down sababu niko juu yao.
What inspires your look? Siku hizi masuti kwa sana.
You have to look like money. Umeelewa? Nishajua pesa inachorwa aje na inachorwa wapi. Lazima nikae kaa pesa sababu King Kaka ni mwanabiashara sana. Na ni mtu amekaribishwa kwa maboardroom mingi na akona opinion yake ina matter. So you have to look the part. Na napenda vile suti unajua inakuanga na heshima fulani hata ukiingia kwa room mahali. Alafu pia inaendanisha vile naongea. Unaelewa?
Okay.
Kuna mahali siku hizi hata nikitaja ma English zangu 3 4, hata mimi mwenyewe najishangaa nasema hey, huo ni mimi.
Umejitahidi. Mgeto.
Mgeto.
Muislando.
Ndio hiyo.
Kiingereza kinatiririka.
Ndio hiyo kanateremka nashangaa hata mimi, unaelewa? Lakini inamaanisha lazima tu grow, ndio maana album yangu hata inaitwa Eastlando Royalty. Inamaanisha si lazima tukae Eastlands kama umezaliwa Eastlands. Kama umezaliwa Eastlands tukue royal. Tutoe hiyo tusiachane na Uislando. Hata mimi ni Muislando bado.
Lakini umehamia wapi?
Niko nje ya Eastlands saizi. Kwa sababu hata nilikuwa naambia mtu juzi, hata ukigrow usikae pale. Tembea ndo pia uonyeshane wengine kulikuwaje. Na wewe pia uwe example ya wengine.
Kwa watu wengine. Okay. What are some of the business investments ambazo umewekeza?
Mimi siongeangi sana juu ya biashara zangu.
Naomba utuambie. Leo tunazungumza royalty.
Ile watu wanajua tu ni Kaka Empire.
Ambayo ina entail
Ambayo ina entail management, accessories kama clothing line. Hiyo ndio ongea confident.
Sasa leo kwa sababu ya mambo mseto, ongeza at least one business for the sake, hiyo tunajua.
Events pia. Ndio hiyo events. Events.
For the sake of young, kuna kijana ambaye anakuangalia kama role model. There's something ambayo anaweza learn. Usimnyime hii nafasi ya kujifunza kutoka kwako. The other business.
Tuva wewe na
Usimnyime, usiwe mchoyo.
biashara, mimi unajua siku yangu nimejanika huko nje. Watu na
Yes, hii si kujianika, ni kuinspire. The other business.
Mambo yangu chini ya maji, unajua.
Haina shana hapa mzee.
Si bora unajua kwa nini nakwanga nimeanika sana? Ngoja, unajua kwa nini nakwanga nimeanika sana muziki nje? Sababu nataka kuprove ya watu kwamba hii muziki ambaye watu wengi wanakwanga wamedharau ndio inaleta mapato, unaelewa?
Bro.
Ndio maana nimeweka emphasis sana kwa Kaka Empire. Naonyesha watu, ona hii Kaka Empire tulianza na msanii mmoja, ona.
King Kaka. Usimnyime kijana anayekusikiliza. Wamefunga shule, wako wengi nyumbani sasa hivi wanakusikiza. Masikio yako, yani masikio ambayo uko nao leo ni mengi. Usiache atoke hivyo. The other business side of you. Events kando, mziki kando.
Oh, I'm gonna deal na gold.
Tell us about the gold business.
Si ndio hiyo imeisha.
So
I trade gold.
Una online ama unaenda unazifua mwenyewe?
Asi online. Nazifua, lakini niko na watu wananifanyia. Hapa hapa tu Kenya, kuna gold Kenya.
Unachimba dhahabu hapa Kenya na unauza?
Siziko Google bana is your friend.
He!
Si Flash anajua.
Wasikiza, King Kaka sio gold digger. Ni mtu ambaye ana search gold, yani anafanya biashara ya gold. Anauza dhahabu. Hiyo ni biashara nyingine ambao unafaa kufahamu kuhusiana na King Kaka. Kuna mengi sana ambayo uyafahamu kuhusiana na King Kaka, but Eastlando royalty, that's just one.
Hiyo ni moja.
There are 1,000 things that you don't know about this king.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.